Taarifa nyingine ambapo takriban kina mama 500 kutoka kaunti ya Kisumu wanalengwa kwenye miradi maalum ambapo watapokezwa mafunzo ya kipekee ya namna wanavyoweza kutumia rasilimali za maji katika jamii zao kama kitega uchumi. Lengo kuu likiwa kuimarisha maisha yao, kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la HESO Diana Karanja linalotekeleza mradi huo. Wanalenga kuhakikisha kwamba akina mama wamewezeshwa kiuchumi kupitia matumizi ya maji kwa njia mbalimbali ikiwemo uuzaji wa maji hayo.
To these women, and we looked at their challenges. We talked to them. What are the challenges? What are the barriers that stop them from actually participating in water vending? And some of the things we realized is that things like water pricing, these are set by bodies that are responsible for this, like WASREB is responsible for water vending and pricing, and they are not in control of things like pricing. So these are some of the things that we are hoping. At the end of the day, this program of ours will inform the county government and our decision makers, and they can follow it up so that women can have better prices for water where they can sell them, and more women will be interested actually in doing this business.
Our aim is to make sure that women, first of all, have the knowledge, they have the skills, and they have the boldness, actually, to know that they have the capacity to better their lives, and water vending is only one of the aspects.
So this is just one of the key interventions that they've already embarked on, which entails the establishment of women-led social enterprises.
Naam, nataka turudi katika uwanja wa JKIA ambapo kiongozi wa